Bondia wa ngumi za kulipwa Gennady Golovkin anasisitiza kwamba hajapigwa na bondia Canelo Alvarez licha ya rekodi kusema kwamba amepigwa katika pambano moja dhidi ya bondia huyo, huku moja wakitoka sare kati ya mapambano mawili yaliyopigana, huku wakielekea katika pambano la tatu. Golovkin na Alvarez watapigana tena Jumamosi hii, huku katika moja pambano lao ambalo Alvarez alishinda, bondia huyu alipinga matokeo hayo na kusema kwamba hakustahili, na wadau mbalimbali walitoa maoni yao wakisema kwamba Gennady Golovkin alistahili kushinda katika pambano hilo. Bondia huyo Golovkin mwenye umri wa miaka 40 anatarajiwa huenda akatangaza kustaafu mara baada ya pambano lake hili la Jumamosi dhidi ya Alvarez kutokana na umri wake kusonga mbele. "Maoni ya mtu mmoja mmoja asiye na uwezo hayawezi kuwa na athari yoyote kwangu," alisema bondia huyo kuhusu maamuzi ya majaji katika pambano lao ambalo alipoteza dhidi ya bondia Canelo Alvarez. Kuelekea katika pambano la Jumamosi, bondia huyo ameahidi ushindi huku akisema kwamba anamheshimu mpinzani wake kwa sasa kutokana na kile kinachoelezwa anafanya mazoezi makali kuelekea katika pambano hilo. Golovkin ni bingwa wa uzani wa kati, anatarajia kuonesha upinzani mkubwa katika pambano la Jumamosi. Nini mtazamo wako juu ya kile ambacho anakisema bondia Golovkin, akisisitiza kwamba hakuchapwa katika pambano lao moja dhidi ya Canelo Alvarez licha ya rekodi kusema alipoteza pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa unaweza kutufuata katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unayo nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au kutu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tutakupa mawasiliano yetu, utaweza kuwasiliana nasi hapo na moja kwa moja utaweza kujitangazia hapa biashara yako kwa bei nafuu zaidi kupitia YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.